Utanipa moyo kwani Kristo amekufa roho yangu. Ni salama, salama, salama kwangu. Kwangu ni salama, salama. Ni salama. Kwangu ni salama.
Dhambi zangu zote wala si zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, salama rohoni mwangu.
Kwangu ni salama. Kwangu ni salama.
Nikitazama ni wewe tu, haleluya. Yesu, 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 nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu, haleluya. Oh Yahweh, nainama mbele zako nikitazama ni wewe tu, haleluya. Mwambie Yesu, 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 Baba, Baba.
Limejaa utukufu, jina lako limejaa fadhili, jina lako limejaa ukuu, jina lako limejaa mamlaka. Yesu Kristo ndio mwana watoto wako Mfalme. Tumejongea mbele ya kiti chako cha haki cha enzi, tunyenyenyekea Bwana watoto wako. Tumekuja Bwana tukusikie wewe, tumekuja Bwana tukutane na wewe, tumekuja Bwana tukutane na wewe, tumekuja Bwana useme nasi Bwana. Oh, Yesu katende jambo jipya. Yesu kawishe maisha yetu. Yesu kafanye jambo jipya katika mioyo yetu. Baba, kaseme na watoto wako. Yesu kaguse watoto wako. Yesu kafundishe watoto wako. Asante Bwana kwa sababu ni Mungu mwaminifu, ambao umejaa neema na utukufu, ambao umejaa fadhili na haki, ambao umejaa nguvu. Yesu Kristo, tunakuamini uko pamoja nasi, ukienda kutenda mambo makuu, ukienda Bwana kutufundisha. Ni katika jina la Yesu tuseme amen. Sema amen.
Kama tumeelewana? Leo hii wana maisha nini? Mazuri. Haleluya. Sio kama ile ambacho Mungu anachokwambia asubuhi ya leo. Leo hii wana maisha nini? Lakini kwa sababu gani? Mungu alikusudia wawe hivi. Haleluya. Kwa hivyo ulivyo ni kwa kitambo tu, lakini mambo mema yako mbele yako. Haleluya. Sio kama ile wenye nini? Nguvu. Lazima uweze kuwa na nini? Nguvu. Ndio maana Mungu akanamwambia Musa, mwambie mtumishi wangu Joshua. Amen. Awa nini? Awa nini? Hodari. Amen. Awa nini? Hodari. Maana alikuwa amempa kazi ambayo ni nini? Nzito. Anajua kazi aliyompa ni ngumu sana. Lakini anamwambia asiangalie watu ambao wana mioyo migumu, asiangalie watapitia vikwazo vingapi, asiangalie kutainuka nini, lakini awe na moyo nini? Tamani kuwa na nguvu. Tafuta nguvu za roho kwanza. Halo? Mtu ukiwa na nguvu za roho, mambo ya mwili kuyateka ni kitu ambacho ni rahisi sana. Hata mganga hao, hata hao ni wachawi, hawawezi kuja kwanza katika mwili, wanaanza kukuteka katika ulimwengu wa nini? Wa roho, sio kimwili. Kimwili maana yake, naposema kimwili ni pale ambapo wanamaliza. Ukiona jambo umeanza kuliona katika kimwili, jua sasa katika ulimwengu wa roho umeshafanya nini? Imeshaisha, umeshamalizika. Yaani mpaka unaanza kugundua katika mwili. Majuzi Mungu akananiambia, jihadhari sana watu wajifanyao kuwa ni wema machoni, lakini ni wabaya zaidi yako wewe. Juzi kwa nje wanaonekana ni nini? Ni wema. Kwa tamani kuishi katika roho, na uwezi ukatambua iwe ni adui yako kwa namna nini ya kimwili. Huwezi kumtambua. Huwezi kumtambua mtu mbaya kwa kimwili. Na hata mbaya hawezi akaenda akakuelezea kwambia eti mimi ni mbaya. Hata siku hii utachukua kisu, utafanyaje? Utachinja, maana roho yake imeshabadilishwa. Hana roho tena kibinadamu. Hawezi kukiri hata siku moja. Halo? Ishi katika nini? Katika roho. Tamani kumiliki katika nini? Katika roho. Ukiwa katika roho utaelewa kila kitu. Sio tumeelewana? Sio tumeelewana jamani? Anasema mambo ya roho yanatambulikana katika nini? Mambo ya mwili yanatambulikana katika nini? Mwili. Kama wao unaishiria kuangalia huku nje, utababaika na mtazamo wa nini? Wa nje. Ila kama wao unaangalia zaidi ndani, hauwezi kubabaika na mtazamo wa nini? Wa nje. Amen.
Mpenda mtazamaji, ninatumaini ulikuwepo pamoja nasi katika ibada ya siku ya leo ambao katika kanisa ambao la Kisima cha Uzima Chanika, Mtaa Rubakaya. Mimi ni Nabii Neema Matthew, natumika katika kanisa ya Kisima cha Uzima. Ninakukaribisha katika kanisa letu, tunawapenda sana. Ninajua kuna vitu vikubwa ambavyo Mungu ataenda kufanya katika mwaka huu, kama jinsi ambavyo Mungu alivyoniambia katika neno la kinabii katika mwaka huu ni katika Isaya 60 mstari wa kwanza.
Inasema kuwa ondoka ukaangaze. Ninatamani ili tuweze kuangaza pamoja na wewe, kwa sababu kuna vitu vikubwa, kuna matendo makubwa ambayo Mungu ataenda kufanya katika mwaka huu. Haijalishi labda kuna vitu gani ambao unapitia, ni matatizo gani ambayo unapitia, Mungu ambaye unayemtumikia ataenda kuondoa kila shida yote ambayo inakusumbua katika maishani mwako. Tunawapenda sana, karibu. Mungu anajitukuza, anafanya mambo makuu. Ninaamini utakapokuwa umefika katika ibada zetu hutoweza kujuta kuweza kumefika mahali hapa katika kisima cha uzima. Ibada zetu tunafanya kuanzia siku ambayo ya Jumanne na mpaka siku ambayo ya Jumapili. Siku ambayo ya Jumanne ni kuanzia saa 10, kuanzia saa 11 hadi saa 12, na siku ambayo ya Jumatano ni kuanzia saa 11 hadi saa 12, na siku ambayo ya Alhamisi ni kuanzia saa 11 hadi saa 12, ambayo siku ambayo ya Jumamosi inakuwa ni siku ambayo ya mazoezi ya praise team ambayo ya kisima cha uzima, na siku ambayo ya Jumapili ibada inaanzia kuanzia saa 2 asubuhi kamili ambayo inaanza kwa ajili ya maombi, na saa 3 kamili tunaanza tena ibada ya udhihirisho wa Roho Mtakatifu, na saa 4 kamili tunaanza ibada kuu, na mwisho ni saa 6 kamili. Karibu sana, na najisikia ndani mwangu ili niweze kufanya pamoja na wewe katika siku ya leo, maana najua kuna kitu ambacho Mungu ataenda kufanya katika siku ya leo. Naenda kukuombea. Baba Yesu Kristo ambaye keti mahali ambapo ni pa juu, asante Bwana kwa ajili ya watazamaji ambao wanaotufuatilia, watoto wako Bwana. Ninakusihi Mungu ukapate kuwa pamoja nao, ukawalinde Bwana, ukawapiganie kila roho zote ambazo zinafuatilia maishani mwao, kila vita ambavyo vinavyoinuka, wale ambao wanaotaka kazi Bwana natabiri ukapate kuwapatia kazi, wale ambao hawana furaha ndani ya mioyo yao natabiri Mungu ukapatie furaha ndani ya mioyo yao, wale ambao wanaoteswa na magonjwa ninayaondoa magonjwa ambayo yanafunga katika maishani mwao, ni katika jina la Yesu, kama neno lako ambalo unavyosema umekuja ili tuwe na uzima tele, na ukasema amani yangu nawaachia, nami naagiza amani. Yule ambao hana amani akawe na amani, yule ambayo ameshikwa na msongo wa mawazo Mfalme ukampatie furaha katika maishani mwake. Asante Bwana kwa sababu uko pamoja nao, hutaweza kuacha nyakati zote, ni katika damu ya Yesu Kristo. Mbarikiwe sana, ninawapenda. Unaweza ukawasiliana pamoja nami katika namba ambayo unaipita hapo chini. Ukinipigia uwe na shida yoyote, nipo tayari kwa ajili ya kufanya maombi na wewe, hata kama kuhusu ushauri, counseling, niko tayari kwa ajili yako wewe. Ubarikiwe. Mpendwa, ambacho unaweza kukuomba, ninajua unanifuatilia katika ibada zetu ambao siku ya leo, ninaomba uweze kushare katika marafiki zako wote ambao unawajua, ili video hii na mahubiri hii iweze kuwafikia watu wengi. Usisahau kusubscribe ili kupata mfululizo wa vipindi vya mahubiri vinavyoendelea katika Kisima cha Uzima. Mbarikiwe sana. Karibuni, tunawapenda.
Wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme, unatawala. Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme.
Kwa majina yangu naitwa Devota Agustino Stefano Kavishe, ni Mchaga ambaye ameokoka, pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ninaimba nyimbo za Injili mahali hapa katika kanisa la Pentecost Church JBMC ambalo liko Rubakaya, Bondeni, mitaa kwa Zungu. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote, wadada, wakaka, wa baba, wa bibi, wote kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Pia nawasihi waimbaji wenzangu kama mimi wakaribie mahali hapa, maana Yesu yupo kwa ajili ya kuwaponya na kuwatendea miujiza. Tunawakaribisha wote, tunawapenda sana, maana Yesu mtenda miujiza yuko mahali hapa kwenye kisima cha uzima. Anasubiri watu wenye kiu waje kunywa maji. Tunawapenda, karibuni sana.
Kwa majina yangu naitwa Mr. Piano, nasali katika kanisa la Jeshi la Bwana Kisima cha Uzima ambao liko mahali hapa chini ya mtumishi wa Mungu Neema Paulo. Mimi nasali hapa na pia nipo katika kitengo cha upareta na pia ni mwimbaji. Kwa hiyo leo tulikuwa na ibada nzuri ya kipekee, ni kusimu na Mungu ambaye unatazama mahali hapo. Tunakaribisha sana, njoo tuweze kumtumikia Mungu katika kisima cha uzima. Tuona udhihirisho wa Mungu ukifanyika mahali hapa, bila kusahau wagonjwa wakiponywa mahali.